Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamekiri kwamba eneo kubwa lililowaangusha msimu huu kuhusu ubora wa timu yao basi ni eneo la ushambuliaji. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamekiri kabisa na wanakiri wazi kwamba eneo kubwa lililowaangusha msimu huu kuhusu ubora wa timu yao basi ni eneo la ushambuliaji. Hili ndio eneo ambalo limeweza kulegalega sana, na hili eneo ndilo muhimu, japokuwa kwamba maeneo yote ni muhimu. Once timu inapokuwa inafunga, maanake ni kwamba timu inakuwa ina uhakika kuweza kupata matokeo ya ushindi, ila timu inapokuwa na safu mbovu ya ushambuliaji, maanake ni kwamba inatumia muda mwingi pengine kuweza kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu au unaambiwa ili uweze kumwini adui yako basi lazima umshambulie. Yani hicho ndo yani unaambiwa hicho ndio kitu pekee cha kuweza kujikinga dhidi ya kushambuliwa na adui yako. Yani ukitaka kumshinda basi wewe mshambulie yeye, ili kutokutoa nafasi ya yeye kukushambulia wewe. Utakapojilinda maana yake ni kwamba utamfanya yeye aweze kukushambulia. Karibu sana, hapa ni Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo tunazokusanya hapa na tunakusogezea ili uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Umeshakwisha kusubscribe? Kama jibu ni bado, na kukumbusha ni kuombe uweze kufanya hivyo kwa kusubscribe. Utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, wala sija kukataza bwana. Sisi sote ni ndugu wa Tanzania. Kwa tukifahamishana pia, tukipeana michongo kama hivi itapendeza na itakuwa ni mpango mzima. Yanga wamekiri wazi kwamba miongoni mwa eneo kubwa lililoangusha msimu huu kuhusu ubora wa timu yao basi ni eneo la ushambuliaji, na sasa kuna mastrika watano kati yao ambao wanawataka wawili kuweza kusajiliwa au wawili ambao wanatakiwa kuweza kusajiliwa na kuingia ndani ya kikosi hicho cha Yanga ili kuweza kuchukua jezi ya Michael Sarpong, jezi namba 19 ile, pamoja na jezi namba 7 ya Fiston Abdul Razaki. Wanasema bwana, usajili ulikuwa wa uongo sana. Walio mbioni kuweza kupewa mkono wa kwaheri hao wachezaji ambao nimeweza kuweza kuwataja. Taarifa ni wazi kwamba Yanga imeendelea kuweza kutafuta mastreka wawili ambao ni wazuri zaidi, na uwezekano wa Yanga kuendelea na mastreka hao ni mdogo sana pia kutokana na kushindwa kuwapa wanachotaka, na sasa ni kusaka watu wawili wa maana watakaoweza kuweza kuwarudisha au watakaoweza kuweza kurejesha ile hadhi ya Yanga katika eneo la ushambuliaji. Usajili wa eneo hilo tayari kuna wachezaji ambao wanatajwa na wanasema kwamba hawa wanaweza kuweza kuisaidia Yanga kama wataweza kuweza kuingia ndani ya kikosi hicho, na majina matano ya washambuliaji hatari ambao kati ya hao wawili lazima wanatajwa kwamba mambo watamalizana. Anayetajwa zaidi ni miongoni ni Fiston Mayele. Huyu ni katika orodha ya washambuliaji hao ni Fiston Mayele ambaye msimu uliomalizika aliisaidia klabu ya AS Vita kuwa bingwa akifunga mabao 12 kwenye ligi akizidiwa mabao mawili tu na mfungaji bora Jean Baleke wa klabu ya soka ya TP Mazembe ya kule kule nchini Kongo. Mayele jina lake limependekezwa na viungo wa Yanga Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda, na ana ubora wa kujua kufunga, ingawa Yanga inatakiwa pia kuweza kupambana kunasa saini yake kutokana na Vita kuwa ndio roho yao dhidi ya kocha Florent Ibenge. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mukoko ambaye anatajwa kwamba ameshauri pamoja na Tuisila kwa sababu wanamfahamu huyu mtu, umependekeza bwana Fiston Mayele aweze kuweza kusajiliwa. Mwingine ni Daki Kabangu. Daki Kabangu ni mshambuliaji mwingine aliye katika rada za Yanga, na Daki Kadima Kabangu aliyeshika nafasi ya 4 katika ufungaji ligi kuu nchini DR Congo akiwa na mabao 9 akiwa na DC Motema Pembe, na ubora mkubwa wa Kabangu ni kufunga Mabao pia ya vichwa amekuwa mzuri sana, na msimu huu ameshafunga mabao ya namna hiyo matano kwa kutumia vichwa, mabao ya vichwa matano mpaka sasa hivi. Mwingine ni Magbi Gabo. Magbi Gabo anatajwa, ingawa Yanga inafikiria kurudi tena kwa Magbi Gabo, raia wa Ivory Coast, baada ya mawindo yao ya awali ambayo yalikwama katika dirisha dogo la usajili kufuatia rais wa Wydad Casablanca kugomea dau la Yanga lile ambalo alikuwa ameweza kuweza kulipeleka ikiwa kama ofa ya kuweza kumsajili, wakagoma wakasema kwamba ni ofa ndogo sana. Sasa Gabo sasa hivi baada ya kugoma kuendelea kuitumikia Wydad Casablanca iliyogoma kumuuza kwa Yanga na badala yake kutolewa kwa mkopo klabu ya Al Tai ya Saudi Arabia, na huko ameshafunga mabao 10 katika mechi 8. Kwa hiyo alikuwa na wastani wa kufunga bao moja katika kila mchezo, naweza tukasema hivyo, kwenye michezo 10 ambayo kwenye michezo 8 ambayo ameicheza. Huyo ni mchezaji mwingine Magbi Gabo, mshambuliaji anayetajwa. Mwingine ni Makusu Mundele. Huyu ni mchezaji ambaye ametajwa sana kwenye dirisha lile lililopita, alitajwa Makusu. Huyu ni nyota Jean Marc Makusu Mundele ambaye sasa hivi anatakiwa kurudi katika klabu yake ya AS Vita baada ya kumaliza mkataba wa mkopo. Alikuwa akitumikia Orlando Pirates, kukatisha mkataba wake wa mkopo na kutua, na hatua kubwa ni striker huyo kukosa mazoezi kwa muda akizidiwa na wenzake aliwakuta baada ya kuvunjika mguu mwaka mmoja uliopita. Hapa tena Kisinda na Mukoko wamepeleka jina bwana. Wametajwa kwamba Mukoko na Kisinda wametaja jina la mshambuliaji huyo kwa mabosi wao, wakati Kisinda akieleza kwamba anataka kuungana tena na Makusu katika msimu ambao walifanyia kitu kibaya Simba wakicheza kwa ushirikiano na kuifunga mabao 5-0 pale jijini Kinshasa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Unakumbuka vizuri eh? Kwa hiyo Jean Marc Makusu ametajwa kwa mara nyingine tena. Yaani huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametajwa sana. Mwingine ni Kambole, Lazarus Kambole. Lazarus Kambole. Huyu ni mshambuliaji Mzambia ambaye naye huenda akaachwa na klabu yake ya Kaizer Chiefs. Naye yumo katika hesabu za Yanga, hasa baada ya kusikia klabu yake inataka kuweza kumtoa. Na hesabu za Kambole imefahamika kwamba bosi wao Kaizer Chiefs Bobby Kaizer ambaye ni mtoto wa mmiliki wa klabu hiyo tayari wameshaanza kuongea na bosi wa Yanga Engineer Hersi Said katika kuulizia huduma ya mchezaji huyo au jinsi ya kuweza kumpata mchezaji huyo kwa